Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na kipindi chetu hiki cha changamoto katika ndoa, katika kipindi hiki cha Nyota ya Mwanamke, changamoto katika ndoa. Tangu mwanzo nilipoanza kufundisha kipindi hiki, nilikuwa na neno hili linaitwa changamoto katika ndoa. Tumepitia maeneo mengi ambayo yanasababisha changamoto katika ndoa. Na nikasema ni vizuri changamoto hizi zitatuliwe mapema. Unapoona ya kwamba kuna changamoto imetokea, mmepishana wewe na mwenzako, ni vizuri kutafuta jinsi ambavyo mnaweza kukaa pamoja na mkasort out kuhitilifiana kwenu au changamoto zenu au kutofautiana kwenu. Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kila kunapotokea changamoto ambazo hazijashughulikiwa, tunampa adui nafasi ya kuingia na kuongeza matatizo katika ndoa, na ndiposa hapo unakuta ya kwamba nyumba ile inakuwa ni moto, nyumba ile inakuwa haikaliki. Lakini unaona ya kwamba tatizo lilipotokea day one, siku ile ya kwanza, lilipaswa kushughulikiwa. Lilipaswa hawa wanandoa wawili wakae chini, wazungumzane, wakubaliane na waweze kuondoa hiyo sintofahamu. Leo ninataka tuangalie amani katika ndoa. Amani katika ndoa. Swala la amani katika ndoa limekuwa ni mlango mkubwa ambao adui amekuwa akipitia na kuhakikisha ya kwamba anabomoa ndoa mbalimbali. Anabomoa ndoa mbalimbali. Na ninaweza nikasema ya kwamba amani katika ndoa ni changamoto kubwa ambayo wanandoa wanapitia au familia inapitia. Na amani kwa wanandoa na familia ni kuwa na utulivu, kuwa na mawasiliano mazuri katika ndoa na katika familia, kuwa na hali njema, kuwa na furaha. Amani ni pamoja na familia kukaa pamoja na kwa umoja, na hapo ndipo Mungu alipoahidi baraka. Katika Zaburi 133 kuanzia mstari wa kwanza inaeleza jinsi ilivyo vema pale weka wanandoa au weka familia wakae pamoja kwa umoja. Hapo ndipo Mungu alikoahidi baraka. Mara nyingi shetani hupenda kuiba amani ya wanandoa. Na ni muhimu tujue ya kwamba shabaha au target ya adui kwa kanisa ni kuvuruga familia. Ili kuvuruga familia, kitu cha kwanza shetani anaondoa amani. Amani ikitoweka, hapo ndipo penye ugomvi. Na ukiachana na ugomvi, shetani anaongeza hasira, kisha anaweka na uchungu, alafu anaweka kutokusamehe, na mwisho shetani anaishambulia ndoa na familia nzima, na kisha tatizo linaingia ndani ya kanisa. Naomba nirudie. Ili kuvuruga familia, kitu cha kwanza shetani anachofanya, anaondoa amani. Na amani ikitoweka, hapo ndipo penye ugomvi. Ugomvi unapelekea hasira, hasira inaleta uchungu, uchungu unafuatia na kutokusamehe, na mwisho shetani anaishambulia ndoa na kisha familia nzima. Amani katika ndoa inahitajika kulindwa na kutunzwa kama lulu. Kama vile ambavyo mtu anaweza akatunza fedha zake, akatunza Hati ya nyumba yake, akalinda vitu vyake vya thamani, ni zaidi sana amani katika ndoa. Mnaweza mkasikia wanasiasa au wakuu wa nchi wanasema amani ya Tanzania ni lulu, inahitaji kutunzwa. Ni zaidi sana amani katika ndoa. Inahitaji kulindwa, inahitaji kutunzwa kama kitu cha thamani. Na kila mwanandoa ana wajibu wa kulinda na kutunza amani ya nyumba yake. Jukumu la kutunza amani katika ndoa au kuilinda ni jukumu la kila mwanandoa. Ni jukumu la baba, ni jukumu la mama. Ndiyo, ninakubali kuna kupishana, kuna kuto kukubaliana katika mambo fulani fulani. Kweli wakati mwingine hutokea, lakini isiwe sababu ya amani kuondoka katika ndoa. Kwata kungetokea kutofautiana, kungetokea kutokukubaliana katika mambo fulani fulani, lakini yasipelekee amani kuvunjika katika ndoa. Wakati mwingine hutokea, lakini isiwe sababu ya amani kutoweka katika ndoa. Na ndiyo maana kila mwanandoa ana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba siku zote, saa zote, wakati wote amani inakuwepo. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha amani kutoweka katika ndoa. Jambo la kwanza ni manung'uniko. Kunapotokea kutokukubaliana, kunapotokea jambo ambalo hamjakubaliana, pengine baba akaamua lipite kwa nguvu, kwamba tunataka tununue kikombe, lakini mama akasema hapana, kabla hatujanunua kikombe, hivi vikombe vilivyochakaa vinaweza vikatusogeza sogeza, lakini hapa ndani tuna shida ya jiko zuri la kupikia, hebu tujikusanye kwanza tununue jiko. Baba akasema hapana bwana, jiko ni ghali, tununue kwanza vikombe. Sasa kama hamtakubaliana, kila mmoja akaridhika, tayari mmefungua mlango wa manung'uniko. Nimetoa mfano wa kikombe na jiko, mfano rahisi tu, lakini yako mambo mengi ambayo mnakaa chini mnazungumza na mnafika mahali mnapishana, mnakosa kuwa na maamuzi mamoja. Msipofikia mahali pa kukubaliana na kuwa wazi kila mmoja na mwenzake, kitakachotokea ni manung'uniko. Lakini kuna kitu kinaitwa hasira. Hasira hutokana na ugomvi. Mmepishana katika jambo fulani, mkajikuta mnagombana. Pengine mtoto anaweza, shetani amemweka katika nafasi ya kuwagonganisha nyinyi baba na mama. Mama amemwadhibu mtoto, baba anasema ulichofanya sio sawa sawa. Tayari mkatofautiana na ugomvi ukaingia. Mnapokuwa katika hali ile ya ugomvi, kinachoendelea hapo ni hasira. Lakini jambo jingine ni kutokusamehe na ukaidi. Mwanandoa mmojawapo anaweza kuwa mkaidi. Kila anapomwambia usifanye hivi, anafanya. Baba kama kiongozi wa nyumba, kama kichwa cha familia, anasema ninataka 1, 2, 3. Mama anapokaidi, tayari kunaingia shida nyingine ya kwamba hakuna maelewano na hakuna kusameheana. Na jambo lingine ni kukosa uvumilivu. Kama kuna eneo ambalo linahitaji tunda hili la uvumilivu ni katika ndoa. Ukishindwa kumvumilia mwenzako, hakuna jinsi kunaweza kuwa na amani katika hiyo nyumba. Na jambo la mwisho ni unyenyekevu au kukubali kushuka. Hili ni jambo muhimu sana katika kulinda amani ya nyumba. Wakati mwingine mnaweza mkafika mahali mnakosa mwafaka.
Mnakosa mwafaka, mnakosa kukubaliana katika jambo fulani. Na ili kusiingie manunguniko na kupishana, inabidi mmoja akubali kushuka, mmoja akubali kunyenyekea, akubaliane na jambo la mwenzake. Si kwamba ni zuri, lakini kwa ajili ya kulinda amani ya nyumba hana budi, ni lazima awepo mmoja mwenye hekima ya kwamba basi kama umeamua hivi is okay, ni sawa, basi tufanye hili kwanza, na Mungu atatupa neema ya kufikia mahali hapo ambapo ninatazamia. Haleluya, haleluya. Mpendwa mwanamke unayenisikiliza, ninatamani sana sana tujifunze mambo haya ili mwisho wa siku kila mmoja ajue ni wapi amesababisha ndoa yake kutokuwa na amani na ni kwa jinsi ipi amesababisha hali mnayoipitia sasa. Lakini Mungu akatupe neema ya kurekebisha yale makosa ambayo tumeyafanya, ambayo yametupelekea kufikia mahali ambapo ndoa yetu imekosa amani, na badala ya kuwa maparadiso yetu pamekuwa ni kisiwa cha magombano. Haleluya, haleluya. Ninataka tuangalie swala zima la ugomvi. Swala zima la ugomvi. Ugomvi ni hali ya kutokukubaliana. Ikiendelea bila ufumbuzi hutokea ugomvi. Mnapofikia mahali ambapo hamkubaliani katika mambo fulani fulani, ile hali ikiendelea, leo hakuna mwafaka, kesho hamna mwafaka, kinachotokea sasa hapo ni ugomvi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema usiwepo ugomvi, usiwepo ugomvi, usiwepo ugomvi. Mwanzo sura ya 13 kwa wale wanaoandika, mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema kukawapo ugomvi kati ya wachunga wa wanyama wa Abrahamu na wachunga wa wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8. Abraham akamwambia Lutu nduguye, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Je, nchi yote, mstari wa 9, je, nchi yote hii haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Na bila shaka walifanya hivyo. Ninataka tuone hekima ya Ibrahim. Hekima ambayo ninataka iwepo ndani ya wanandoa, iwepo ndani ya wanaume, iwepo ndani ya wanawake, iwepo ndani ya wababa, iwepo ndani ya wamama. Hakuna sababu ya ugomvi, hakuna sababu ya ugomvi. Abrahamu anamwambia Lutu, mtoto wa nduguye, hatuna sababu ya kugombana. Isiwe sababu ya sisi kugombana, maana sisi ni ndugu. Wanandoa hampaswi kugombana. Baba, mama hampaswi kugombana. Nyinyi ni mwili mmoja. Huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mme, huyu ni mke. Ni marafiki, hampaswi kugombana. Lakini ni lazima mtafute suluhisho ya hicho kitu mnachogombania. Ni lazima mtafute mwafaka. Abrahamu anamwambia mwenzie, nakusihi, kati ya mimi na wewe, mmoja aende kushoto, mwingine aende kulia.
Maana mabonde yote yamejaa na majani mabichi mazuri. Huyu akienda upande huu na huyu akienda upande huu, ugomvi hautakuwepo na watakuwa salama, watasalimiana, watafurahiana, wataalikana. Kwa hiyo ni andiko ambalo linatufundisha ya kwamba ni rahisi sana kutengeneza, kutafuta mwafaka katika yale mambo ambayo hamkubaliani. Na hapo inahitajika hekima. Inapotokea hekima itumike, na mmoja akubali kushuka, akubali kwamba yeye ameshindwa, ili amani irejee. Haleluya! Na jambo hili linatakiwa lifanyike mapema, sio kumetokea ugomvi mnakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamna mwafaka. Kinachoendelea hapo ni kigumu. Wapendwa wasikilizaji wangu, mama unayenisikia, baba unayenisikiliza, ninapenda unielewe. Biblia inasema kunapotokea tatizo katikati yenu, jua lisichwe ukiwa bado una hasira na una manunguniko na mwenzako. Masaa 12 yatosha kutengeneza hiyo hali. Ikizidi hapo ni mambo magumu zaidi mnatafuta. Lakini ninachotaka kuwaambia ya kwamba mwafaka utafutwe mapema. Katika Mithali sura ya 17 mstari wa 14. Mithali sura ya 17 mstari wa 14, Biblia inasema mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Acheni ugomvi kabla haujafurika. Ana maana gani? Kunapotokea ugomvi, kunapotokea kutokuelewana, ni kama kutoboa penye maji. Sasa ugomvi huu usiposhughulikiwa mapema, hayo maji ya ugomvi yatafurika. Yakifurika, hilo ni tatizo kubwa. Ana maana gani? Kama mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa kwenye maji, kinachotakiwa lile swala, ule ugomvi ushughulikiwe mapema kabla hakujatokea mafuriko. Acheni ugomvi kabla haujafurika. Mithali 20 mstari wa 3. Mithali 20 mstari wa 3. Biblia inasema mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu anataka kugombana. Ni hekima kujitenga na ugomvi. Ni hekima kusuluhisha ugomvi. Ni hekima kukataa ugomvi. Lakini ni upumbavu kutaka kugombana. Ninajua kuna wanandoa wengi wanapenda kugombana kwa sababu tunao uwezo wa kukataa ugomvi usiwepo katika nyumba zetu, katika nyumba yetu, katika nyumba yangu. Na ndiyo maana tunasoma mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake. Unapoona jambo linaashiria ugomvi, ni vizuri kujitenga, ni vizuri kulistopisha. Basi basi, yatosha. Hapana, hapana, yasifike huko. Yaani unaona kabisa hii pishana pishana, hizi kelele kelele, kelele ya paka na mbwa ndani ya nyumba. Mbwa anasema wuu wuu, paka anasema wuu wuu wuu. Kinachoendelea huko kitazaa ugomvi. Kwa nini usiondoke? Baba, unaona mama amepanda, yuko pale juu, ameondoka kabisa katika nafasi yake ya kushuka na kunyenyekea.
Ondoka taratibu, mwache ile kelele na hasira itakapoisha, rudi, mkae chini, mzungumze. Haya mama, unaona umepiga kelele, umeongea maneno mengi mpaka yule baba amesikia vibaya, ameondoka, amejiepusha na ugomvi. Anaporudi, si uende tu upige magoti umwambie baba nisamehe. Unajua sijui kitu gani kilitokea mpaka nikajikuta nimeongea vibaya, hayakuwa makusudi yangu. Hiyo unakuwa umeepusha ugomvi, tena umeuepusha mapema. Jifunze kujitenga na ugomvi, ni heshima. Wanaotaka kugombana ni wapumbavu. Mpumbavu kila wakati atataka kugombana. Na ugomvi huzaliwa na kuto kukubali kushindwa. Na mara nyingi unapoangalia magomvi katika ndoa unakuta ni vitu vidogo, minor thing, vitu vidogo sana ambavyo hata havina maana kabisa. Lakini kwa sababu vimeachwa, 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 watu watagombana, watagombana mpaka watafikia hatua ya kupigana. Kumbe mtu mmoja angekubali tu kunyenyekea, akasema baba nisamehe, ni kweli nimekosea, angefupisha ule ugomvi na ugomvi usingetokea. Kugombana ni upumbavu. Kugombana ni upumbavu. Kila anayechochea ugomvi huyo ni mpumbavu. Kwa si vema watu wote katika ndoa mkawa wapumbavu. Lazima awepo mmoja mwenye hekima ambaye atastopisha ugomvi. Katika Habakuki, kwa wale mnaoandika, Habakuki 1 mstari wa 3. Habakuki 1 mstari wa 3. Habakuki 1 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Habakuki anashangaa, anasema kwa nini wanionyesha uovu? Kwa nini wanitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Unaona ya kwamba ugomvi husababishwa na uovu na pia ugomvi husababishwa na ukaidi. Ukaidi ni kutokutii. Nikisema leo ratiba ya nyumba yetu leo ni maombi, mama akakaidi akasema hapana, mimi kwanza naenda kwenye, kuna vitu vinaitwa vikoba, naenda kwenye vikoba leo, sina nafasi ya kuomba. Huo ni ukaidi, tena ni uovu, na huo unaelekea kwenye uharibifu na udhalimu na unaleta mashindano na magomvi. Ili kujiepusha na ugomvi, ni lazima tukatae ukaidi na pia ni lazima tuachane na uovu. Uovu na ukaidi na mashindano katika ndoa huleta ugomvi, huleta ugomvi. Na tumesoma katika Mithali 3 tujifunze kujitenga na ugomvi. Mashindano huleta ugomvi. Uovu na ukaidi, uharibifu, udhalimu na mashindano huleta ugomvi. Lakini katika Warumi, mnaoandika naomba muandike Warumi. Warumi sura ya 13 mstari wa 3. Warumi sura ya 13 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Warumi 13 mstari wa 3. Tuenende na kuishi kwa adabu. Hapana, kuna andiko nimekosea. Nitalitafuta, tutalisoma baadaye au kipindi kijacho. Haya. Tutaepukana na ugomvi tukienenda na kuishi kwa adabu. Hivi ndivyo andiko lenyewe linasema, hilo nililokuwa nalitafuta. Tukienenda na kuishi kwa adabu, tutaepukana na ugomvi. Tukienenda na kuishi kwa adabu, tutaepukana na ugomvi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, kuna jambo lingine linaitwa wivu. Wivu nao unasababisha ugomvi. Wivu unasababisha ugomvi. Ninaomba kwa wale mnaoandika, andika Tito 3 mstari wa 9, Tito 3 mstari wa 9, Yakobo 3 mstari wa 16, Yakobo 3 mstari wa 16, Timotheo wa kwanza 6:4, Timotheo wa kwanza 6:4 na Timotheo wa pili 2:23, Timotheo wa pili 2:23. Naomba utafute muda wako mzuri usome habari ya ugomvi. Lakini niongee kidogo juu ya manunguniko. Niongee kidogo juu ya manunguniko. Kama nilivyotangulia kusema, kitu cha kwanza ambacho kinasababisha ugomvi katika ndoa ni kutokukubaliana na kisha kutokea manunguniko. Manunguniko ni mabaya, mabaya, mabaya sana katika familia na katika ndoa. Mungu mwenyewe hapendi hiyo hali ya manunguniko. Na mara zote mtu wa Mungu ukishaanza manunguniko, Mungu anakupa kisogo. Hakuna mahali ambapo Biblia inaturuhusu kunungunika. Biblia inasema katika magumu yote, katika matatizo yote, katika hali mbaya zote, tunapaswa kuomba, kushukuru na kuomba pamoja na kushukuru. Na Biblia inasema haja zetu zote zijulikane na Mungu. Tunapaswa kutengeneza mapema hali yoyote ambayo tumeshindwa kukubaliana. Manunguniko na lawama ni mlango wa adui. Tunapaswa kutengeneza hali yoyote ambayo tumeshindwa kukubaliana mapema. Manunguniko na lawama ni mlango wa adui. Katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15 ni mistari mizuri ambayo tumeizoea kuisoma, lakini hebu leo tuiangalie vizuri zaidi. Biblia inasema, Wafilipi wa pili sura ya 14 na wa 15 inasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. 15. Mpate kuwa wana wa Mungu, mpate kuwa wana wa Mungu, wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Kizazi kinachowazunguka ninyi wanandoa, kizazi kinachoizunguka familia yenu, kinawaona ya kwamba ninyi ni wapendwa, ninyi ni watu mliookoka, ninyi ni watu wazuri, mnaonekana kama mianga. Sasa ndipo tunaagizwa ya kwamba tutende mambo yetu yote pasipo manunguniko wala mashindano. Tupate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila, wasio na ila au wasio na hila au wasio na madoa au wasio na dhambi. Tufanye mambo yote pasipo mashindano wala manunguniko. Kama kuna eneo la kulinda katika maisha ya wanandoa, ni maeneo yale ambayo, ni mambo yale ambayo yataleta manunguniko.
Unapoona kuna jambo ambalo haujakubaliana na mwenzako, ni vizuri mulitatue, mulitengeneze, mkubaliane. Lakini tatizo kubwa linaloleta shida na manung'uniko katika ndoa ni mashindano. Ni mashindano. Baba na mama wanashindana. Kila mtu anataka kumwonyesha mwenzake ya kwamba yeye ni zaidi, yeye ni bora, yeye ana akili zaidi, yeye ana hekima zaidi. Kwa hiyo kuna mashindano, kunatokea mashindano, kunatokea na mvutano, alafu kunatokea na kauli inasema haya, endelea tuone. Kwa hiyo mnaposhindwa kukubaliana, kila mtu akaamua kusimama na msimamo wake, hapo ndipo kila mmoja anakaa akitegemea au hata kumwombea mwenzake asifanikiwe katika kile ambacho anataka kukifanya. Na unajua maneno yanaumba. Ukimtamkia mwenzako kushindwa, hata kama kulikuwa na jinsi ya kufanikiwa, hakuna jinsi atakavyotoboa, kwa sababu maneno yanavaa mwili. Na mara nyingi maneno haya yanatamkwa katika hali fulani ya hasira na kutokukubaliana. Kwa hiyo yanavaa umbo la adui mwenyewe akilisimamia hilo neno na kuhakikisha ya kwamba linafanikiwa. Ninachotaka kusisitiza hapa ni ya kwamba tuache mashindano katika ndoa. Tuache mashindano. Kila mmoja akikaa katika nafasi yake, hakuna jinsi kunaweza kukatokea mashindano. Ni lazima kama mama amegoma, amekataa kushuka na ameshikilia kitu chake ili kulinda amani ya hiyo nyumba, baba, ninakusihi kubali kushindwa. Kubali kushindwa. Ukikubali kushuka, sio kwamba umeshindwa katika maisha, lakini umeepusha lawama, umeepusha ugomvi. Kwa hiyo hakutakuwa na manung'uniko. Lakini kitu kingine kinacholeta manung'uniko ni udanganyifu au uongo. Inasikitisha ya kwamba wanandoa wengi ni waongo. Wanawake wengi nimeona ni waongo. Na katika vipindi vilivyotangulia nilisema ukiona mwanamke ni mwongo, angalia roho iliyoko nyuma yake. Kwa sababu Biblia inasema shetani ni mwongo na ni baba wa huo uongo. Kama mtu ametekwa na adui anamtumikisha, dalili ya kwanza utaona ni mwongo, utaona uongo ndani yake. Na Biblia inasema tusiambiane uongo. Mtu yoyote akigundua ya kwamba umemwambia uongo, kwa kweli hali hii ya manung'uniko na ugomvi itakuwepo. Lakini tukijifunza kusema kweli, tutakuwa tumeepusha sehemu kubwa ya manung'uniko, tutakuwa tumeepusha sehemu kubwa ya ugomvi. Jihadharini na manung'uniko, ni roho ambayo inaharibu ndoa na familia. Jihadharini na manung'uniko, maana manung'uniko ni roho ambayo inaharibu ndoa na inaharibu familia. Ninataka tusome andiko la mwisho katika waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha kwanza cha Petro, sura ya 4 mstari wa 9. Kitabu cha kwanza cha Petro sura ya 4 mstari wa 9, Biblia inasema, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manung'uniko. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manung'uniko. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo manung'uniko. Kwa lugha nyingine ningesema, kaeni kwa upendo, kaeni kwa amani, muishi kwa upendo, muishi pasipo na manung'uniko, pasipo manung'uniko. Pasipo manung'uniko. Kitu cha Mungu, karama ya Mungu tuliojaliwa, kitumie kumsaidia mwenzako.
Badala ya kumnung'unikia mwenzako, hebu jitahidi kumsaidia. Jitahidi kumsaidia. Kataa hiyo roho ya manung'uniko katika nyumba yako. Kataa hiyo roho ya manung'uniko katika familia yako. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ikiwa manung'uniko yanaletwa na shetani, ikiwa ugomvi unaletwa na shetani, tunatakiwa tumpinge na tukatae, na hakika hatutakuwa na ndoa yenye manung'uniko. Jambo la tatu ambalo ningependa tuliangalie ni habari ya hasira. Hasira katika ndoa, hasira katika familia. Kupata hasira ya ghafla ni tunda mojawapo la hali ya dhambi. Biblia inasema hasira inakaa kifuani pa mpumbavu. Hasira inakaa kifuani pa mpumbavu. Kama hasira inakaa kwenye kifua cha mpumbavu, tunatakiwa tukatae upumbavu na tukatae dhambi. Dhambi ndio inaleta hasira. Katika Zaburi 37 mstari wa 8, Biblia inasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Zaburi 37 mstari wa 8, Biblia inasema ukatae hasira, ukatae hasira. Uko uwezo wa kukataa hasira. Uko uwezo wa kukataa hasira. Maana kila unapokasirika ujue basi wewe ni mpumbavu. Inasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, maana ukikasirika mwisho wake ni kutenda mabaya. Tumepewa mamlaka. Tuna uwezo wa kukataa hasira na kukomesha ghadhabu. Kwa sababu kama mwisho wa kukasirika ni kutenda mabaya, ni vema tujiepushe na hasira. Ni vema tujiepushe na hasira. Ninampenda sana Roho Mtakatifu. Ninampenda. Na ndiyo maana mara zote nimesisitiza ya kwamba ni vizuri tukubali kukaa miguuni pa Roho Mtakatifu atuongoze. Kunapotokea jambo lolote ambalo litanipa hasira, Roho Mtakatifu ananipa tahadhari mapema. Ananipa tahadhari mapema. Kama kuna jambo ambalo linaweza kutokea huko mbele yangu na kuniingiza katika shida, Roho Mtakatifu ananitaarifu mapema. Ninasikia kabisa moyo unaugua. Maana yake nimepewa nafasi ya kuomba kabla jambo lile halijatokea. Na unapokuwa umepata nafasi ya kuomba na ukaomba kwa uaminifu, jambo lile linapotokea haliwezi kukupa hasira na wala haliwezi kukupa ghadhabu. Kile ambacho Mungu atakuonyesha, atakukumbusha tu ya kwamba ndio maana moyo uliugua, ili hili jambo unapokutana nalo liwe la kawaida. Unaweza ukakutana na jambo gumu, lakini kwa sababu ya ile tahadhari uliokuwa umepewa mwanzoni, unalipokea kiwepesi. Hii imenitokea mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Haleluya. Ninajua wamama wanajua kukasirika sana. Mtoto anavunja tu kikombe kanga. Hiyo hasira itakayompata na maneno yatakayotoka hapo kinywani, huwezi ukaamini ya kwamba huyu mama aliwahi kwenda msalabani. Ninapenda tujifunze kutokuwa na hasira, kutokuwa na ghadhabu, kwa sababu mwisho wake ni kutenda mabaya. Unapokuwa na hasira, mwanamke unayenisikiliza, na ukajawa na ghadhabu, inakusababisha kusahau ya kwamba unayeongea naye, unayejibizana naye ni mme wako, na ni mtu ambaye Mungu amempa mamlaka ya kuwa kichwa cha familia. Amepewa mamlaka, amepewa rungu la kuongoza familia. Kwa hiyo huwezi kuongea naye kama mtoto mdogo.
Inasikitisha sana kuona wanawake wengine vile wanavyoongea na waume zao. Kweli utawahurumia wale wa baba. Maana anaongeleshwa maneno magumu, anaongeleshwa kwa ukali, anaongeleshwa kwa hasira kama mtoto mdogo. Na wanawake wengi kwa kukosa hekima hawajui ni mahali gani pa kuongelea maneno magumu na waume zao. Hebu tafuta mahali, mtenge mbali na watoto, maana tunawajengea watoto tabia mbaya. Hata watakapoolewa huko watakakoenda, wataelewa ya kwamba ni jambo la kawaida mama kumpigia kelele baba, mama kumjibu kwa ukali baba, lakini si mapenzi ya Mungu, si kusudi la Mungu. Mwanamke mwenye busara ni mpole na ni mtaratibu, hana hasira. Kwa hiyo Biblia inasema tukomeshe hasira. Tukomeshe hasira, tuache ghadhabu. Maana mwisho wa kukasirika ni kutenda mabaya. Lakini katika Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Unapoona mme wako amekasirika, mama unayenisikiliza, naomba nikuulize swali. Unapoona mme wako amekasirika juu ya jambo fulani, au amerudi nyumbani ana hasira, ana ghadhabu, unafanya nini? Unafanya nini? Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira. Hata kama angefanya jambo gani gumu, hata kama angekuudhi kiasi gani, unapokuwa na neno liumizalo, unapomwambia neno la kumuumiza, hata kama hakuwa na mpango wa kukupiga makofi, atakupiga. Hata kama alikuwa hana mpango wa kukunyima hela ya matumizi, atakunyima. Hebu tujifunze kuwa na maneno ya upole. Oh, pole sana, sikujua. Samahani, sikujua. Nisamehe, sikujua. Nilitamka, sikuplani kusema kitu cha jinsi hiyo. Jawabu la upole hugeuza hasira. Wanandoa, hebu tujifunze kuwa na maneno au majibu ya upole. Mtu anaweza akakuuliza jambo, lakini vile anavyokuuliza likakukera. Lakini hebu mjibu tu kwa upole. Hutapoteza kitu chochote ukimjibu mtu kwa upole. Mtu wa hasira huchochea ugomvi. Mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Mithali 15 mstari wa 18 na Mithali 29 mstari wa 22. Mithali 15 mstari wa 18 na Mithali 29 mstari wa 22. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Ni maneno ya hekima sana. Lakini katika Mithali 30 mstari wa 33b inasema kuchochea hasira hutokeza ugomvi. Mhubiri 7:9, nimeshalitamka. Mhubiri 7:9 inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kila unapojikuta umepandisha hasira, kumbuka neno hili upumbavu, na utacheka na hasira itaondoka. Katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 na mpaka na wa 32, Biblia inazungumza juu ya uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Tukumbuke ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Na kama ni wana wa Mungu, tunatakiwa tuhakikishe ya kwamba uchungu na ghadhabu na hasira na kelele Maneno yanayoongelewa kwa sauti ya juu, yasiyo na mpangilio, yasiyo na utaratibu, hayo yanaitwa kelele. Na bahati mbaya kuna watu ambao pia wanatukana. Biblia inasema viondoke kwetu. Haleluya, haleluya. Mpendwa msikilizaji, ninataka tuangalie kitu kingine kidogo kabla sijaenda kumalizia. Kuto kusamehe. Kuto kusamehe. Kuna wanandoa ambao wanapenda kushikilia maneno. Wanapenda kushikilia maneno. Mwenzake akimkosea neno moja dogo, hata angeombwa msamaha, atasema nimekusamehe, lakini lile neno analishikilia tangu Januari mpaka Disemba. Neno lililotamkwa Krismasi hii mpaka Krismasi nyingine, utasikia anasema si mwaka jana kwenye Krismasi ile uliniambia, uliniahidi na hukutekeleza. Kuto kusamehe. Kuto kusamehe. Kuto kusamehe kunaondoa amani katika ndoa. Hakuna kitu ambacho mwenzako atakipokea atajisikia vibaya kama alikuomba msamaha juu ya jambo ukamwambia umemsamehe, alafu ukamkumbushia lile kosa. Na Biblia haikubali watu wa jinsi hii. Kutokusamehe ni makosa, na kutokusamehe kunasababisha uchungu. Na unapokuwa na uchungu ndani ya moyo wako, hata maombi yako hayakubaliki mbele za Mungu. Na uchungu ni mlango wa adui kukushambulia kwa magonjwa, kukushambulia kwa kila kitu. Ninapenda nikutie moyo mpendwa mwanamke na mwanaume unayenisikiliza, unayesikiliza kipindi hiki. Hebu omba Mungu akupe neema ya kusamehe. Mungu wetu ni Mungu mzuri, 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 mzuri. Chochote tunachomuomba anasikia na anajibu. Kama wewe umekuwa mtu wa kukumbusha mabaya, tena unaandika Januari 1 alinikosea hili, Februari alikosa hili, Juni akakosa hili. Una orodha ya makosa ya mke wako, una orodha ya makosa ya mme wako. Ni kosa kubwa kutunza kumbukumbu za mambo mabaya. Biblia inasema mioyo yetu ijae na neno la Mungu, na hilo tulitafakari usiku na mchana. Sasa ikiwa wewe husamehi, ikiwa wewe una uchungu, ikiwa wewe una kumbukumbu ya mambo mabaya uliofanyiwa, lini utasamehe na ni lini utatafakari neno la Mungu? Ina maana maisha yako yamejaa na kutafakari mambo mabaya. Mungu atupe neema na nguvu ya kusamehe. Ninapenda kwenda kumalizia. Ninatamani kuomba na wewe mama na wewe baba ambaye unasema, mwalimu, ni kweli ndoa yetu imekuwa ni ya ugomvi, ni kweli ndoa yetu imekuwa na hasira, ni kweli ndoa yetu imejaa manunguniko, ni kweli mara nyingi tumeshindwa kusameheana na mara nyingine tunagombana, hakuna anayekubali kushuka, tumekuwa watu wa mashindano na pia imeshindikana kabisa kuambiana ukweli. Ninapenda kuomba na wewe. Ninapenda kuomba na wewe ili Mungu akupe neema muondokane na maisha hayo, ili muwe na ndoa yenye amani na yenye furaha katika maisha yenu yaliyobaki ya kuishi katika dunia hii. Ninaomba ushike moyo wako na urudie maneno haya kwa kumaanisha. Sema, Mungu Baba, Mungu Baba, niko mbele zako. Unanifahamu jinsi nilivyo, maana hakuna kitu kilichofichika machoni pako. Unanijua, unanifahamu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Nimekuwa mtu wa hasira, nimekuwa mtu wa ugomvi, nimekuwa mtu wa kunung'unika, nimekuwa mtu nisiyesamehe, lakini pia nimekuwa mkaidi na mara nyingi nimekataa kunyenyekea na kushuka. Ninaomba unirehemu.
Nisamehe, nimempa adui nafasi. Ninaomba unitakase, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa maisha yangu yote. Nitakase kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Ninaomba uumbe moyo mpya ndani yangu, moyo wa kusamehe, moyo wa unyenyekevu, moyo wa uvumilivu, ili nikaweze kuwa na ndoa yenye amani na furaha. Baba, nitie nguvu ili niweze kusamehe. Nipe nguvu ya unyenyekevu. Nipe nguvu ya kukataa hasira na kukataa ugomvi katika maisha yangu. Ninakuja kwako Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uweza. Ninaomba unisaidie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninamleta msikilizaji wangu huyu. Unamfahamu kuliko vile anavyojifahamu, na unajua asili ya tatizo lililoko ndani yake. Nami katika jina la Yesu ninavunja roho zote ambazo zimekuwa zikimfuatilia, roho ambazo zimekuwa zikimpa hasira, roho ambazo zimemkamata katika manunguniko, roho ambazo zimemsukumia katika ugomvi. Ninazing'oa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa hiyo roho ambayo siku zote imeondoa amani katika hii ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaongoze maisha ya hawa wasikilizaji wangu, ukayaongoze maisha yao ili yakawe na amani na furaha, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pendwa msikilizaji, Mungu akubariki.